Mtazamaji wa Master Voice Online TV, mimi naitwa Michael Ngaria. Leo niko na mzee Madudu, Said Madudu. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri LATRA mkoa wa Mbeya, wanaitwa LATRA CCC, si ndio?
Kamati ya ushauri wa Mbeya. Kwa taasisi.
Karibu jitambulishe.
Naam. Mimi kwa majina naitwa Saidi Mohamed Lugaza, ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri mkoa wa Mbeya, LATRA kwa kifupi, LATRA CCC. Naam.
Sawa, leo bwana, tumekutembelea sisi kwa ajili ya kuzungumza hasa kwenye mkanganyiko wa bei za daladala hapa mjini. Huko kwingine kwenye mabasi ya mikoani nini tutazungumza, lakini nataka tuzungumzie mkanganyiko wa bei ya daladala hapa mjini, ruti za hapa mjini, Mbalizi, Mwanjelwa, Uyole, Gawilo, sijui kule Nsalaga, Yela huko hivyo. Sasa nataka tuzungumzie saizi nauli inaonekana kabisa ni 1000. Wakati huo kabla ili tukio la kupanda mafuta ilikuwa 700 kituo.
Hadi
Kuna vituo, kituo ni kituo kulikuwa kuna 600 sijui. Kwa mfano chukulia Mbalizi Mwanjelwa ilikuwa 700, saizi ni 1000.
naam.
Hii nyinyi kwenu ikoje? Mnaijua hiyo?
Ukweli kimsingi mafuta yamepanda bei,
Ndio.
lakini pamoja na kupenda bei kwa mafuta, hakuna mtoa huduma aliye na mamlaka ya kupandisha nauli kwa watumiaji. Nina imani mkurugenzi mkuu alitoa tamko, alisema hivi, yoyote yule anayepandisha nauli ashughulikiwe kikamilifu. Sasa bahati mbaya sana watumiaji wetu wanaridhika na hiyo hali, ndiyo maana taasisi tunashindwa tufanye nini, kwa sababu mahakamani yupo anayekwenda mahakamani anayedai haki, yupo mtu mwingine anaridhika na kile kinachoendelea.
Abiria, tuseme watumiaji, umesema wanaridhika na hiyo hali.
Na watumiaji wanaridhika na hiyo hali, kwa sababu kama nakumbuka, kama mna kumbukumbu, kwenye bajaji wanalipa mpaka 2000.
Wanaridhikaje? Ndio.
Alafu kitu tunachokuja kukiona, tunatoa elimu, lakini watu sasa hivi hawako makini kusikiliza elimu tunayoitoa. Bajaji ni chombo cha kukodiwa, na unapopanda bajaji inatakiwa kwanza muelewane kabla hujaingia kwenye bajaji. Vile vile kwenye hizi daladala inatakiwa yule kondakta, kwa sababu zile nauli zimeandikwa nani mlangoni, na mlangoni hazijabadilishwa. Kama hazijabadilishwa, kwa nini wewe ongeze hela? Mimi nakwambia nauli niliyoisoma pale nje sio hii unayonitoza wewe. Vinginevyo nipe chati ya mamlaka.
Sasa twende hapo hapo.
Naam. Naam.
Hiyo ni sawa. Shida ni kwamba hapa kati, kama unakumbuka, kuna mgomo ulitokea. Siku ya kwanza tu tarehe 1 ile mafuta yanapanda bei, kuna mgomo ulitokea.
Ni sahihi.
Na sijafuatilia sana, lakini niliona kwenye vyombo vya habari kwamba DC Itunda amaliza mgomo wa daladala. Nilipata kushuhudia hiyo. Sasa sijafuatilia kwamba alimaliza kwa mfumo gani, kwa sababu wale jamaa waligoma, walisema mafuta yamepanda bei na sisi tunataka tupandishe bei ya nauli.
Nisikilize, bahati nzuri kikao hicho na mimi
Ulikuwepo eh?
tulikuwepo na watu wa huduma kwa njia zote, tukawaomba kwamba waendelee kutoa huduma kwa sababu hii ni dharura, ili viongozi wa juu, kwa sababu walikuwa wameshatangaza mkurugenzi, watakapokaa leo tarehe 8 basi wataamua vinginevyo. Wale watoa huduma tukakubaliana kwenye kikao tulichokikalia kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi nadhani kikao kile kilisaidia hawa watumiaji, kwa sababu na watoa huduma nao waliridhia. Sasa kama wanakwenda huko wanaongeza nauli, mimi nafikiri tuna kazi nyingine ya kufanya kuwaelimisha hawa watumiaji.
Kwa kikao kile kiliazimia kwamba nauli isipande mpaka tarehe 8.
Yaani pale hakuna mtu mwenye mamlaka kupandisha nauli. Kulikuwa hakuna mtu mwenye mamlaka ya kupandisha nauli. Si hivyo tu, unajua sheria ni msumeno.
Ndio.
Kisheria walitakiwa kabla hawajagoma watoe notice ya kukusudia kufanya nini?
Kugoma ili serikali ijue kama hawa watu nia yao sio nzuri, ifanye utaratibu wa vyombo vingine viende kutoa huduma.
Sawa.
Na
Yaani mimi nataka kujua hapo sasa. Kikao kilijumuisha na hawa wafanya biashara?
Ndio.
Na walikubali.
Na walikubali.
Nini kimefanya sasa wameenda kupandisha nauli?
Mimi sijajua kama wamepandisha nauli. Hivi wewe ndio unaniambia, kwa sababu muda mwingi nimekuwa nikipokea malalamiko kutoka kwa watumiaji. Na nikipokea malalamiko huwa tunachukua hatua. Hatuachi kuchukua hatua. Ndio maana nimekuambia watumiaji nasi tuna mapungufu yetu.
Manake
Unakuta huko mitaani tunaweza kusema kwani tulipandishiwa nauli. Lakini cha msingi hujachukua rekodi, kwa sababu wewe unapoingia kwenye gari tutamkulipisha nauli, mwambie akupe tiketi. Ile tiketi tuletee.
Changamoto sasa, ngoja ni unajua iko hivi. Kwa mfano leo tunapozungumzia DC, tunapokuzungumzia wewe mwenyekiti, Ninyi mara mwisho mpanda lini daladala?
No. Mimi hata juzi nilikuwa Tunduma.
Ulipanda daladala?
Nilipanda Costa kutoka Tunduma mpaka hapa.
Nauli yake?
Nauli yake yule kijana ninaambia ni 6,000. Mimi nikamwambia hiyo 6,000 mimi sina, nikalipa 5,000.
Ah, ukamwambia huna. Hukumwambia kama sio bei yake.
Kwa sababu mimi tulimalizana, sisi nimpa akachukua. Na mimi nikasafiri.
Sasa hii maana yake mpaka atokee mtu mwenye uelewa kama wewe.
Na
Yule ambaye mwenye uelewa mdogo sasa, huyo mtu atasaidiwa.
Mwenye uelewa mdogo ndo hivyo anapigwa. Kwa sababu hata tunapokuwa barabarani tunakuta hao watu tunao. Mtu anasingizia mimi nakimbia, mnatuchelewesha na kwenda hospitali, kumbe hata mgonjwa hana hospitali. Au wakati mwingine unakuta anakwenda kumtetea conductor dereva.
Yeah. Na hiyo ipo sana.
Ipo sana.
Yeah.
Hayo tumekumbana nayo. Kwa hiyo bado abiria wetu si waelewa. Unapokuwepo kazini wanatakiwa kuachie wewe ufanye kazi yako. Ndio hiyo.
Sasa kama serikali hapa inaingiliaje ile jambo kuhakikisha kwamba inasaidia?
Serikali baada ya kupokea malalamiko, unajua nimekwambia mahakamani hakimu hawezi kwenda mitaani kutafuta watu ndio mlalamike. Ni wale watu wanakwenda mahakamani kufungua kesi. Kwa hiyo abiria yule anayeona kwamba ameonewa ndio anatakiwa alalamike. Na
Sasa nauli iliyopo huko mtaani ni 1,000.
no. Mimi nafikiri bahati nzuri
Na wewe ukibisha unashushwa kwenye gari, wanapanda wale ambao wanaweza kulipa 1,000.
Nani anakushusha?
Conductor.
Hivi gari ya hapa ulivyo, kondakta tunaweza kukunyanyua kutoka kwenye gari?
Mimi hawezi kuninyanyua. Yaani nazungumzia sasa unamkuta mama fulani yuko Unamkuta labda mama fulani yuko pale ambaye hajiwezi huyo mama.
Au unasikiliza ile kauli. Wewe Sikiliza nikwambie. Unajua hakuna kitu kizuri sana kama kujua haki yako. Ukijua haki yako unajua hata namna kuitetea. Mimi ukiniambia na kushusha, hata hiyo niliyowapa 5,000 aliniambia tutakuacha Ihanda. Nikamwambia mimi bahati nzuri mtu anajitambua. Mimi natakiwa nirudishe uliko nitoa. Unirudishe uliko nitoa. Lakini huwezi kunishusha njiani kashuka. Sikubali. Vinginevyo nakwambia bwana nipeleke kituo cha polisi. Tutamalizana pale.
Ushauri wako sasa, tuko mwishoni. Ushauri wako nini kifanyike?
Ushauri wangu nafikiri hawa watoa huduma wavumilie leo. Si tarehe 8. Kufikia jioni tutakuwa tumepata mwarobaini wa hili tatizo.
Unadhani leo sasa kutakuwa na ongezeko au punguzo kwenye hii nauli zinazotajwa tajwa?
Naam. Mimi ninachokielewa hata nauli zilizokuwepo zilizokuwa zinatumika zilikuwa hazijafikia kikomo.
Zile za 700.
Naam, zilikuwa hazijafika kikomo. Kwa sababu hizi nauli hawaangalii mafuta tu. Wanaangalia vipuri, wanaangalia uendeshaji. Kuna vitu vingi vinaangaliwa. Ndio nauli inapanda au inashuka. Sasa wao wanazungumzia mafuta, sisi tunaangalia vitu vyote, magurudumu, vitu, vipuri na nini. Kuna vitu vingi
ndio vinatazama ili nauli ipande.
Naam.
Lazima utazame kwanza bei ya hivyo vitu.
Iliyo sokoni, ndio.
Na mimi nikajua kwamba wao wanatazama ni mafuta peke yao.
Hapana, hapana.
Maana mafuta yakipanda ndio mlipuko unatokea. Kipuri kikipanda a Kwa mfano tairi ikipanda bei hata wapandishi nauli.
Hapana. Naam. Lakini kuna vitu vingi vinaangaliwa.
Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, mimi nilikuwa na Mr. Said Madudu, mwenyekiti wa kamati ya ushauri mkoa wa Mbeya LATRA CCC.
Jambo hili tunaliacha hapa, tunasubiri kwanza leo kikao kifanyike, alafu tutarudi tena hapa kuja kuzungumzia hili.
Tutarudi.
Na kushukuru. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kule kwenye Facebook endelea kutufollow.